Sana jambo hili kwa sababu mtihani mkubwa mimi nauona kwenye dunia. Sawa, sijui kukahama, lakini mambo ambayo yameenea sana. Mwanamume imekuwa sasa si jambo la aibu tena, akawa anafanyiwa harusi. Kuna harusi moja ambayo mimi naijua ni moja tu Dar es Salaam, lakini nasikia ni kila wakati inafanyika harusi za mwanamume eti kaolewa na watu wanahudhuria harusi. Mushkili wangu tu, nani kafungisha ndoa? Sasa alghazu alfikiri inavyozidi kuenea, athari yake ndio hizo athari tumeziona kwamba elimu za madrasa hizi hazifai bwana, unapoteza muda, afanyaje? Mwisho inakuwa watu wote mnahudhuria msikitini mnazidharau elimu za madrasa. Inakwenda ile vita mpaka wale wenyewe mashekhe waliosoma elimu ya madrasa pia wanakuwa pia hawajithamini. Yaani hajiamini, akishamwona mtu tukavaa suti, hatusemi wadharauliwe hawa watu, sina maana hiyo. Lakini watakiwa ujiamini kwamba na una elimu ya kimungu. Akishamwona mtu namna hiyo tu kwamba anazungumza Kiingereza anafanya, anakosa confidence kabisa, anageuka naye anakuwa kama mtumwa wake. Hawa jamani, kwa nini usithaminishe elimu ya Kiislamu? Ndio hiyo mifano niliyowapa kwamba let us take from Muhammad his philosophy, tuchukueni kutoka kwa Muhammad nini falsafa zake, and let us let his ideology, tuacheni itikadi zake. Mfano wa mwisho, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim, mpaka hapo. Hii ni ibara inahusiana na Kiyama. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu tunaambiwa kwamba hapo Mungu anasema leo tutafunga midomo yenu, midomo yao. Ile midomo itafungwa isiseme, lakini watukallimuna aidihim, hapo ndipo tulipokuwa napakusudia, tutasemesha mikono yao, bima kanu yaksibun, yote yale waliokuwa wakiachuma wakiyafanya. Sasa jambo hili, aya hii ni miongoni mwa aya zilizofanyiwa mazoezi ya kitaaluma kwa upande wa sekula. Fanyiwa mazoezi mpaka hawajaweza, lakini imefikia kueleweka kidogo. Unajua sasa hivi kinachokueleza kwamba wewe ni nani sio mdomo. Eh? Kinachotoa taarifa kwamba wewe ni nani sio mdomo. Hata sisi midomo sasa hivi imefikia kwamba leo manakti imeanzia huku. Ukienda pale migration, wewe ulizwe nani. Kinachofanyika tuweka mikono yako hapo. Hizi fingerprints, si mikono hii. Zile fingerprints zako ndo zitasema wewe ni nani, umetokea wapi, si wapi wapi, umezaliwa mwaka gani, si umefanya fanyaje, wewe ndio wewe. Maana ulimi unaweza ukasema uongo, lakini ukishaweka fingerprints kama wewe sie, unakuwa sio kweli. Si ndio hiyo hiyo kama al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Japo tofauti yake ni kwamba hii katika mahakama ya Mwenyezi Mungu ni mikono itasema kweli kwa hakika. Hii si inasema, lakini kwa ishara tu. Inatoa taarifa mikono, haisemi. Lakini kule kutoa taarifa na kutosema, kutoa taarifa na kule kunaambiwa itasema, ni kwamba ni imefika mahala pale kwamba sanurihim ayatina fil afaqi, tutaonyesha aya zetu katika pande zote.
Takbir. Sallu ala nabi.
Lakini angalia hapo, wa fi anfusihim, na kwa kutumia au na katika nafsi zao. Hiyo fi anfusihim mojawapo ni hizo fingerprints, mikono kuwakilisha hii alyauma nakhtimu ala afwahihim. Hiyo anaita forensic science, huku anaita forensic science. Forensic science, kumbe tayari kwenye Qur'ani kuna zaidi ya forensic science. Kuna kitu tu ambacho asema kwamba hapa kuna kitu kama hiki. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Qur'ani itumike kama ndio kisahihisho cha taaluma. Umeelewa? Ubaya sasa unaotumika katika mada kama hizi, ubaya ni pale ambapo tunapojitahidi sana kuionyesha Qur'ani kwa kutumia sayansi badala ya kuonyesha sayansi kwa kutumia Qur'ani. Kwa sababu kwa vyovyote sayansi kuna mahala inafika inatulia. Inatulia kwa sababu mimi nitakupeni mfano wa kule shule. Maana wote sio darasa la kwanza mpaka la wewe umesoma mpaka la ngapi? Sawa. Sare ziko ngapi? Sare, idadi ya sare. Oh.
Hajavaa sare.
Eh?
Hakuvaa hata sare.
Hajavaa sare. Sare ziko 9 huko kwenye science. 9. Na wanasema hata hivyo hiyo ya 9 imepotea, zimebaki ngapi? Kumbe umpatia 8. Lakini sasa ukija kwenye elimu zetu za Kiislamu takwambia sayari sio 8, ni 12. Kawakib ziko 12. Na hizi kawakib zinagawanyika sehemu hizi. Kuna sayarati na thawabiti. Sayarati zimeitwa zile sayari ni kuazima tu maneno ya Kiarabu. Sayara, sayaratun, yani kile kitu kinachokwenda, kinachotembea, sio? Ni sayarati, kwamba ni vitu ambavyo vinavyotembea, moving bodies. Kule wanaita moving bodies, huku tunaita sayari Kiswahili. Gari nalo likaitwa sayaratun, na vitu vinavyotembea. Lakini kuna huku kwenye Uislamu kuna ziada ambayo kule hamna, static bodies hamna. Kuna thawabit huku, sayarat na thawabit, ndio aina mbili za kawakib. Kawakib zile za asili kabisa alizozungumza Mtume Muhammad, idadi yake ni 12. Na Mayahudi ndio walikuwa na tabia maswali kama haya. Ili kumsadiki Mtume, Mayahudi walikuwa hawataki miujiza. Wao Mayahudi kumsadiki Mtume walikuwa na maswali ya kitaaluma. Bastanatul Yahudi, ukisoma ile Jamiu Ahkamil Quran, ndipo niliposomea maneno hayo ya Imamu Qurtubi. Bastanatul Yahudi alimuuliza Mtume kutokana na ile aya aliyosoma, inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeona kaukab, sayari hizo ngapi? 11. Aliambia nitajie majina yake. Huyu Bastana anamwambia taja jina la sayari moja mpaka jingine. Yani zile kawakibu ambazo zilisujudu kwa nani? Zilimsujudia Nabillahi, zilionyesha utiifu kwa Nabillahi Yusuf alayhi salam. Akataja Al-Harthani, At-Tariqu, Kuna Harthani, Atariqus, Alwasab, Dhulkamfat, hizo Alqafi, Alfaliqi na kadhalika, mpaka zikafika 11. Sayari inayoambiwa hii dunia wanaita ni kaukab. Baadhi ya wanaozoni wa Kiislamu wamekataa kwamba hii sio kaukab, lakini wanasema ni kaukab, ni sayari nayo. Alhasil ni kwamba tunachokisema hadhara hii, turudisheni fikra zetu, haswa sisi wazazi na sisi Waislamu kwa ujumla, kuthamini elimu ya dini. Nitakuambieni jambo ambalo ni la hakika. Bila kuwa vizuri huku kwenye elimu ya Kiislamu huku, unaweza ukasoma sana huku elimu ya sekula peke yake, lakini hutafika mwisho. Kuna mahala utakuwa ni profesa lakini hujakamilisha. Kwanza nimezungumza neno gumu, ngoja nikupeni mfano ili nimalize darsa. Kama hutosoma elimu hii ya dini, ukasoma sekula tu, kuna mahala utafika katika sekula utakuwa hujakamilisha.